Cha Luka,
Momanyisyo momunthi tiende ivukuni ya Luka.
Luka kifungu ni cha 13.
Luka kilungu cha 13.
Kifika hapo sema amen.
Wavika vau itikisya amen.
Kifungu cha 13 katika kitabu cha Luka.
Luka ni kilungu cha 13.
Nataka tuzungumzie sana
Nienda tinene muno
maana halisi ya kutubu,
apata munene wa kuumbula
kwa sababu tunaweza kuja kanisani
nundu ititona kuka kanisani
na kukaa maisha yale tuliyokuwa tunakaa
na tukikala uthayu ula tekala
na kungoja bila kujua ya kwamba kuna shida.
na tutikala tutesi kana vena thina
Na siku ya Yesu atakaporudi
na ivinda ya Yesu asyoka
unajipata kwamba umetupwa nje,
withia kana ni wikiwe nza
kwa sababu ulikaa kanisani ukiwa vile ulivyokuwa wakati ambao kuwa umeokoka.
nundu wekalilo kanisani awile undu wailye ivindani yila utai mutangie
Biblia ya Kiswahili topic yake inasema tubuni au mwangamie.
vata wa kualyula ngoo.
Biblia inasema hivi katika mstari wa kwanza: na wakati huo walikuwepo watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato aliwachanganya damu yao na dhabihu zao.
Maandiko measya ta umuthiani wa mbee na ivindani yiu kwai amwe vo ala mamutavisye uvoo wa Akalilii ala Pilato wavulanilye nthakame yoo vamwe na nthembo syoo.
Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao waliokuwa wenye dhambi walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapata na mambo hayo?
Nake asungia amea, mwiasya Akalilii asu mai athe kuvituka Akalilii onthe nundu mai na mathina ta asu.
Nawaambia sivyo, lakini msipotubu nyinyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Ningumutavya tiw'o, indi mwalea kualyula ngoo inyw'onthe mukaanangika o ta ũu.
Hao wale 18 walio waangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu?
Kana mwiasya ala 18 ala matumbiwe nĩ nyũmba kuya Siloamu yamoa mai athe kuvituka andu onthe ala matwie Yelusaleme.
Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Ningumwia tiw'o, indi mwalea kualyula ngoo inyw'onthe mukaanangika o ta ũu.
Nataka kwanza tuangalie haya maneno kabla hatujateremka kwenda chini,
Nienda tambosisya ndeto isu tutena endeea na kuthea nethio
kwa sababu haya maneno ni maneno ya maana sana kwetu.
Nundu ndeto ii ni ndeto sya vata muno kwitu
na ni maneno ya kufikiria sana,
na ni ndeto sya kuswania muno
kwa sababu wakati mwingine
nundu mavinda angi
tunaweza kuwa kanisani
nitutonya kwithiwa kanisani
na tunasahau kwamba kuna siku moja ambayo inakuja
na tutyulwa kana ve muthenya umwe ukite
ambao kutakuwa na shida kwa watu ambao hawakutubu dhambi zao.
ula ukethiwa na thina kwa andu ala mataumbula naĩ syoo.
Tunaweza kuwa tunafurahia wakati tuko kanisani,
Nitutonya kwitha tuitana yila twi kanisani,
lakini kuna mambo ambayo yanapaswa tujiulize
indi ve maundu taile kwingwa tukikulya
tunapoendelea katika wokovu.
yila tuendee nthini wa utangio,
Na mambo haya ambayo tunapaswa tujiulize,
na maundu ala taile kwikulya.
moja ya hayo mambo ni kujiuliza kama Yesu akija
Umwe wa maundu asu ni kwikulya kana Yesu akoka
anaweza kunipata nikiwa katika hali gani?
atona kumbithia nile ata,
Kwa sababu tulipokuwa kabla hatujamjua Mungu,
nundu ila tutamwisi Ngai
tulikuwa katika hali ya dhambi.
atwekala o naini,
Tulitembea katika hali ya dhambi,
twaendela nthini wa nai,
tulifikiria dhambi,
twaswania nai,
lakini ukafika wakati
indi yavika ivinda
tukasikia sauti ya Mungu ambayo inatuambia
na tweew'a wasya wa Ngai ula watwia
tutubu dhambi zetu,
kana nitumbule naĩ situ
ndiposa tukubalike mbele ya macho ya Bwana.
nikenda tutonye kwitikilika methoni ma Ngai,
Na kule kutubu kuna maana.
na kula kumbula kwina vata
Unapotubu
yila wakumbula
inamaanisha kwamba ulichukia dhambi.
yonanasya kana niwamena nai.
Kwa neno lingine, kutubu ni kumaanisha kwamba unachukia dhambi,
Kwa ndeto ingi kumbula ni kwasya kana niwamena nai,
na kile kitu ambacho unakichukia
na kindu kila umenete
au kipendi,
ndwithiawa uikyenda,
hauna haja na hicho kitu, kwa maana unakichukia.
ndwithiawa na vata na kindu kyu nundu we nukimenete.
Kwa hivyo tunapoangalia upande mwingine,
Uu twasisya ngaliko ingi
kuna haja sana ya kuwa unajiangalia na unajioji kila siku na kila wakati,
vena vata munene wa kwithiwa ukisisya na ukithiosya kila ivinda,
kwa sababu vile tunavyokuja kanisani
nundu undu tukaa kanisani
huwa tunajiandaa kwa ajili ya siku Yesu atakaporudi,
tithiawa tukiyumbanisya muthenya ula wa Yesu ukoka,
tukielewa ya kwamba Yesu atakaporudi
tuimanya kana ila Yesu ukoka
atachukua wale ambao wamekataa dhambi.
akosa ala maleile nai.
Kwa hivyo kutubu inamaanisha ni kukataa dhambi.
Uu kumbula ni kulea nai,
Yaani unahuzunika kwa ajili ya dhambi.
ukauya nundu wa nai,
Yaani unatoka unaenda kando na hilo jambo ambalo inaitwa dhambi.
ukanogwa ni kindu kukitawa nai na ukithiu vaasa nasyo.
Na imekuwa wakati mwingine ni kama hatujui dhambi ni nini,
Na ni thithitwe mavinda angi titatuma maana ini syao
kwa sababu vile tunavyokaa
nundu undu tikala
tukisema kwamba tumeokoka
tukiasya kana twiatangie
ni kama ina maana ya kwamba hatuelewi hicho kinachoitwa dhambi ni nini,
nitayonanasya tita twisi kila kitawa na ini chao
kwa sababu wengi wetu tunashuhudia kwamba tumeokoka,
nundu aingi maitu tukusia ati atangie
lakini kuna mambo ambayo tunafanya na ni kinyume cha mapenzi ya Mungu.
ni na pe maundu twika ala ni tamutete na kwenda kwa Ngai.
Basi Yesu akawaambia,
Yesu ameati
msipotubu dhambi zenu
mwalea kumbula naĩ
Hao ambao wamepeana pale walivyoangamia,
Mukanangwa o tondũ asu tataw'a vau manangiwe.
na akapeana mfano wa vikundi viwili
Nanengane ngelekany'o kya ikundi ilĩ
ambao walikuja kuangamia,
ala maanangiwe
na akawauliza,
na makulya ati
nyinyi ni bora kuliko wale walioangamia, walikuwa wenye dhambi kuliko wale ambao mmebaki?
amakulya inyu mwikavala kwi ala maanangiwe inyu mwikavaa kwimo.
Akawaambia hiyo sio kweli, kwa sababu aliona katikati yao kwamba kuna mambo wanayoyafanya
Amea ũtiw'o nundu niwonie nthini woo kana pe maundu meka
yaliyo kinyume cha mapenzi ya Mungu.
ala matosana na kwenda kwa Ngai.
Kwa hivyo akawatahadharisha mapema
Ou amatavya kwitene
ili waweze kutubu dhambi zao.
nikenda matonye umbula na isio.
Na hii ndio sababu siku hii ya leo
Na kii nicho kitumi muthenyanĩ wa ũmũnthĩ
tunakumbushwa maneno haya.
tiulilikana ndeto ii
Sisi ni kama wale, vile walivyokuwa ndivyo tulivyo.
ithi no ta asu o tondu mailye now'o tiilye
Wakati tunapoendelea katika hali ya dhambi
yĩla twekala nthĩnĩ wa naĩ
na tungali tuko katika kanisa na tungali tunashuhudia kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu,
na twĩ o kanisani na no tunakusi kana Yesu ni mũtangĩĩi wa thayũ waku ũũ tũtwaĩte
hii inatupeleka katika ile njia ambayo hao walikuwa wanaiendea.
nzĩanĩ ĩla asu maatĩĩte
Kwa hivyo Biblia inatutia nguvu dhambi zetu.
ũu maandĩko metu nekenda tuumũle na isi
Jiangalie mambo ambayo ulikuwa unayafanya
ũsisye maũndũ ala weka
wakati ambao ulikuwa haujaokoka,
ĩvindanĩ yĩla ũtaĩ mũtangĩĩe
na umwangalie Yesu anasema nini.
no kĩsisye kĩla Yesu nĩ kwasya
Na utakapoangalia kile Yesu anachosema,
na wasisya kĩla Yesu nĩ kũneena
ufanye hicho hicho,
ũyĩka o kĩu
kwa maana hicho ndicho anachosema.
kĩu nĩ kwĩthĩwa kyu nĩkyo kũneena
Nimesema kutubu inamaanisha ni kuchukia dhambi.
nasya kumbũla nĩ kaa nĩ kũmena naĩ
Unahuzunika kwa ajili ya dhambi,
ũkaũya nũndũ wa naĩ
unageuka na kutoka katika hali ya dhambi,
ũkalyũka no kuma naĩnĩ
na hiyo ni risoti ya ni matunda ya Roho Mtakatifu.
no suni ũsyao wa Veva Mũtheu
Na matunda huwa yaani matunda huonekana.
na matunda nĩmonekana
Unajua Ukristo wetu
nĩ wĩsĩ Ũkristo witũ o tondũ tĩkala ũndũ tĩendaa
vile tunavyokaa, vile tunavyoenda, ina matunda yake, na matunda ndiyo inayoonekana.
wĩna ũsyao waw'o no ũsyao nĩw'o wonekana
Na wakati matunda yanapoonekana,
neno ũsyao ũkwonekana
ndipo inapojulikana kwamba sisi tumeokoka ama hatujaokoka.
ũu nĩw'o manĩthanasya kana ithyĩ tiatangie kana tũtiatangie.
Kwa hivyo unapotoka katika hali za dhambi, unapohuzunika kwa ajili ya dhambi, unapochukia dhambi, hayo ni matunda ya Roho Mtakatifu, kwa sababu itajulikana kwamba hayo mambo unayoyafanya si kwa uwezo wako, ni kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu, na matunda yanaonekana, na watu wanaweza kuongea na kusema huyo ndugu na kusema huyo dada kwa kweli ameokoka.
Kwoou ĩla wauma nthĩnĩ wa naĩ ĩla waũya nũndũ wa naĩ wamena naĩ ũsu nĩ ũsyao wa Veva Mũtheu nũndũ nĩ kũmanyĩkana atĩ maũndũ asu wĩkaa ti kwa ũtonyi waku nĩ kũtonyethw'a nĩ Veva Mũtheu na ũsyao ũkĩoneka na andũ nĩmatonya ũneena na makasya mwana na makasya mwĩĩtu asu kyaw'o nĩ mũtangĩĩe
Matendo tunayotenda ni ya maana sana.
meko ala twĩkaa nĩ ma vata mũno.
Kuna kitu nimeshuhudiwa wiki hii na watu zaidi wa wawili,
Pe ũndũ nĩnakũsĩiwe kyumwanĩ kĩĩ nĩ andũ mbee wa elĩ
na mimi sikuwauliza.
na nyie ndĩneemakũlya
Juzi mwingine aliniambia,
iso mũndũ ũngĩ maitungia na nthĩ
wakati mlienda kule kwa dada nani, dada Marieta,
Ila munaendie kwa mwitu wa Samarieta
kwa kweli kanisa limeonekana
w'o kanisa nunonekanie
na kwa kweli mlifanya.
naw'o ni munatethisye wia.
Na juzi nilikuwa na ndugu Kilai na Joshua na Julius
Nesuti na Kilai na mwana sa Julius
na wewe nimejisahau.
nakwa enakwa
Tulienda tukaongea na watu,
tinaendie kunena nani
na mzee mmoja
na mutumia umwe asya
akasema, tulipomaliza akauliza nafasi aongee.
etina wa kumina kila tiyeki eti omwana wa kunena niwisikilo nane
Unajua alisema nini? Hayo mambo mnayoyafanya
maundu amumeka
hayajulikani kule makanisani.
makisikiwe kuya makanisa
Na akatuambia, na waomba
ameana ningo mukuli
fundishe makanisa hayo mambo mnayoyafanya.
mumamite makanisa maundu asu mukwika outiwe kunaneniwe mwana sa Julius.
Si ni kweli Julius? Aliona matendo, hakuona mazungumzo.
Ona meko dane ona kunena Tunaweza kuongea, nititona kunena
Tunaweza kutangaza, lakini matendo ni kitu cha muhimu sana.
tukanaisya wasya indi meko ni kindu cha vata muno.
Kwa hivyo tunaposema kwamba tumeokoka,
Wouyila tikwasya tiatangie
kuna matunda ambayo yanatakiwa yaonekane,
peno syao waile kuonekana
na matunda ni katika matendo yetu
no syao usu ni kwisila mekone maitu
na vile tunavyoongea na watu, vile tunavyoshinda na watu, vile tunavyowasaidia watu, vile tunavyofanya mambo yetu.
nundu tinenanasya nani undu tikalanasya nani undu titetheanisya nani undu tikaa maundu maitu
Hiyo itatufanya matendo yetu yaonekane kwa kweli hawa watu wameokoka na kwamba wamesamehewa dhambi, kwa sababu kama hatutafanya mambo mengine,
kiu kikatuma meko maitu monekane chaw'o andu aya natangie na kana nimaekewe na isio nundu ethe tikeka maundu angi
tutaendelea na wokovu, lakini wokovu ambao ni wa maneno tu.
tukaendeea nthini wa utangio indi utangio wa kunena.
Basi Yesu akawaangalia na akawaambia maneno haya, msipotubu dhambi zenu,
Na Yesu amasisya na amatavya ndeto ii mwalea kumbula na isienu
basi nanyi mtaangamia vivyo hivyo kama wale walivyoangamia.
nenu mukanangwa o ta undu asu maanangiwe.
Wapendwa, ninachoomba kwetu kila mmoja,
Endwa kila tuvoya kwitu kila kuma palani kuvika vala
kuanzia kwangu kufika kwako, tuangalie vile tunavyoenda, tuangalie mambo yetu, tujichunguze kabla ya kuongea,
tusisye imiendele yaitu tusisye maundu maitu twisisye mbee wa kunena
kwa sababu kuongea tunaweza kuongea, lakini tunaweza kosa kitu cha maana katika maisha yetu
nundu kunena ititonya unena indi tutase kindu sya vata thayuni witu ila Yesu wisyoka.
wakati Yesu atakaporudi. Kwa hivyo Yesu anasema
Wou Yesu asya ati
msipotubu dhambi zenu mtaangamia vivyo hivyo.
mwalea kumbula na isye mukanangwa o ta uu.
Yesu hakuja ulimwenguni
Yesu na ukaiulu nthi
kutuokoa katika dhambi zetu,
akutwovosya kuma naini situ
kutuokoa ndani ya dhambi zetu.
kututangia naini situ
Alikuja kutuokoa kutoka katika dhambi zetu.
okio tutangia kuma naini situ
Nataka utofautishe mambo haya mawili.
niengowa kukania maundu ae.
Yesu hakuja ulimwenguni kutuokoa ndani ya dhambi zetu.
Yesu na ukaiulu kututangia nthini wa naisi
Hakuja kutuokoa tukae katika dhambi.
dauko tutangia twikale naini
Alikuja kutuokoa tutoke katika dhambi.
wokio tutangia tume naini
Tunapoendelea kukaa katika dhambi ni kinyume cha mapenzi ya Mungu.
waendeea na kwikala nthini wa naini ni cha mutete na kwenda kwa Ngai kwenda kwa Ngai ni
Mapenzi ya Mungu ni tutoke katika dhambi zetu, ili kile Yesu alichokuja kufanya
tume nthini wa naisi nekenda kila Yesu wokie
kiweze kutimia.
Ndani yetu.
Kitonye kwianiwa nthini witu.
Mathayo kifungu cha kwanza 21.
Mathayo kilungu cha mbee muthia wa 21.
Twende hapo kwa haraka. Kifungu cha kwanza mstari wa 21.
Mathayo kilungu cha mbee na musoa wa 21.
Hivi ndivyo Biblia inavyosema. Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria wakastaajabia ku
20.
21. Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria wakastaajabia kukawia kwake mle hekaluni.
21.
Sorry. Nasoma 21 ya Luke. 21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Nake akasyaa kavĩsĩ, naku ũkaketa syĩtwa yako Yesu, nũndũ nĩwe ũkatangĩĩa andũ make kuma naĩnĩ syoo.
Naye atazaa mwana,
Nake akasyaa kavĩsĩ,
naye huyo mwana utamuita jina lake Yesu,
na mwana ũsu ũkamwĩta syĩtwa yake Yesu,
maana ndiye atakayewaokoa watu kutoka katika dhambi zao.
nũndũ nĩwe ũkatangĩĩa andũ kuma naĩnĩ syoo.
Atawaokoa watu kutoka
Akatangĩĩa andũ kuma
katika dhambi.
naĩnĩ.
Tumeokolewa
Tutangĩĩtwe
kutoka katika dhambi.
kuma naĩnĩ.
Yesu alikuja kutuokoa,
Yesu okie kututangia
atutoe katika dhambi, atuweke mahali pengine
atunye naĩnĩ na tuye vandu vangi
ambapo hatutaweza kutenda dhambi tena.
vala tutatoma kwika naĩ yingi
Na kwa sababu hiyo, wale tuliookoka tunaporudi kwenda kufanya dhambi,
na kitumini shu ala twi atangie ila tuusyoka kwika naĩ
tumetoka katika mahali ambapo Yesu alituweka.
twithaa twauma vala Yesu atwiie,
Kwa sababu mahali Yesu anapotuweka wakati wa kutuokoa,
nundu vala Yesu twiaa atutangie
atatuweka mahali ili tusiendelee na kutenda dhambi tena.
atwiaa pandu nekenda tuikaendee na kwika naĩ.
Kwa hivyo Yesu alikuja
Ou Yesu okie
kutuokoa kutoka katika dhambi zetu.
atutangie kuma naĩnĩ situ.
Kwa hivyo hatupaswi tena kuendelea katika dhambi.
Ou tutailite kuendeea yingi nthini wa
Isaya 55,
Isaia 55.
kitabu cha Isaya
Isaia 55.
55 mstari wa 7.
55 muthia wa mwanza.
Biblia inasema hivi: mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamea kabisa.
Ula muthuku natie miendele mwendele wake, na mundu ute mulungalu moswanio Make namusyokee Yeova na akamwĩw'ĩa tei, na Ngai waitũ nũndũ akamũekea vyũ.
Aliye muovu
Ũla ũte mũlũngalu
aache uovu wake
atie ũthũku wake
na amrudie Mungu.
na akĩmũsyokea Ngai,
Maana Mungu kwake hakuna dhambi.
nũndũ kwa Ngai vati naĩ.
Biblia inasema Mungu hatendi dhambi,
Maandĩko measya Ngai ndekaa naĩ,
na wanaokuja kwake Mungu
na ala mokaa kwa Ngai
ni lazima wawe kama vile alivyo.
mũvaka methĩwe o tondũ ũtilyĩ.
Asili ya Mungu
Ũmbo wa Ngai
ni kwamba hatendi dhambi
nĩ kana we ndekaa naĩ,
na ndani yake hakuna dhambi.
na nthĩnĩ wake vati naĩ.
Na ndio sababu Biblia inatufundisha
Na nĩkyo kĩtumi maandĩko meũtũmanyĩsya ũla ũte mũlũngalu
aliye muovu na aache uovu wake na amjie Mungu, kwa maana kwa Mungu ndipo kuna usalama.
atie ũthũku wake na akĩmũkĩa Ngai, nũndũ kwa Ngai nĩvo ve na ũsũvĩo.
Tunaweza kuwa mahali kwingi,
Nĩtũtonya ĩtha kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o,
lakini tukumbuke ya kwamba hakuna mahali pengine palipo na usalama isipokuwa kwa Mungu peke yake.
ĩndĩ tũlilikane atĩ vayĩ vandũ vangĩ pena ũsũvĩo ateo kwa Ngai voka.
Ndiyo sababu anavyosema aliye muovu aache uovu wake na amjie Mungu.
Nĩkyo kĩtumi ũnĩkwasya atĩ ũla mũthũku atie ũthũku wake na akĩmũsyokea.
Wapendwa, tuliitwa na Mungu tuache uovu, hatupaswi kurudi tena katika mambo ya dhambi.
Endwa tweetiwe nĩ Ngai tũtie ũthũku, tũyaĩle kũsyoka maũndũnĩ mana.
Anachotaka Mungu kwetu ni kuwa watakatifu, kwa sababu watakatifu, Biblia inasema, ndio watakaomuona Mungu.
Kĩla Ngai ũnĩkwenda kwitũ twĩthĩwe twĩ atheu, nũndũ atheu maandĩko measya kana nĩmo makamwona Ngai.
Walio na dhambi hawana nafasi mbele za Mungu.
Ala mena naĩ matina ũthei mbee wa Ngai,
Na sisi ndio sababu tunaulizwa, aliye muovu aache uovu wake.
na nĩkyo kĩtumi tũkwĩwa ũla mũthũku atie ũthũku wake.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka kwake.
Ũu now'o Ngai ũnĩkwenda.
Hicho ndicho Mungu anachotafuta kwetu, tuweze kutoka katika mambo maovu ili tupate nafasi ndani yake.
Kĩu nĩkyo Ngai ũnĩũmantha kwitũ, tume maũndũnĩ mathũku, twĩthĩwe na ũthei nthĩnĩ wake.
Yesu akasema, tusipotubu dhambi zetu sote tutaangamia.
Yesu asya atĩĩ, walea kumbũla naĩ sitũ ithyonthe tĩkananga.
Hakuna anayetaka kuangamia, sote tunataka kupona, kwa sababu tuliitwa tutoke katika ule uovu ambao ulikuwa unatupeleka katika njia ya kuangamia.
Vati mũndũ ũnĩkwenda kwananga, ithyonthe twĩenda ũvonoka, nũndũ tweetiwe tume nthĩnĩ wa ũthũku ũla watũtwaĩte nzĩanĩ ya wanangĩko,
Na tuliposikia sauti ya Yesu akatuambia, njooni kwangu, kwangu kuna usalama, kwangu kuna uponyaji, kwangu kuna kusamehewa dhambi.
na tweew'a wasya wa Yesu atwĩa, ũkai kwakwa, kwakwa vena ũsũvĩo, kwakwa vena ũthasyo, kwakwa vena ũekeo wa naĩ.
Kwa hivyo tunatubu dhambi na kwenda kwake na kukaa katika hali ya utakatifu.
Kwoou tũtiumbũla naĩ na tũkĩthũanĩwa na tũkĩkala ũtheu.
Paulo anauliza katika Warumi, tuseme nini basi?
Vaulo ekũlya ĩvukunĩ ya Roma, twĩasya ata ĩndĩ?
Tuendelee na kukaa katika hali ya dhambi ili neema iwe nyingi?
Twĩendeee na kwĩkala naĩ nĩkenda mumo wingĩ?
Akasema hasha, sisi tuliokufa kwa ajili ya dhambi hatupaswi tena kuendelea katika dhambi.
Asya aiee, ithyĩ ala twakwie kwondũ wa naĩ tũtaĩlĩte yĩngĩ kwĩkala nthĩnĩ wa naĩ.
Hivyo ndivyo Biblia inavyotufundisha.
Ũu nĩw'o maandĩko meũtũmanyĩsya.
Wapendwa, tunapoendelea katika wokovu, tukumbuke ya kwamba Yesu alikuja atutoe katika dhambi, tusiendelee tena katika dhambi.
Endwa tũkĩendea ũtangĩĩo, tũlilikane atĩ Yesu ookie atumye nthĩnĩ wa naĩ, tũikendee naĩ ĩngĩ.
Tunapoendelea katika dhambi, anashukishwa na mambo tunayoyatenda maovu, kwa sababu yeye ni Mungu.
Twaendeea yĩngĩ nthĩnĩ wa naĩ, we nũthataw'a nĩ maũndũ ala twĩkaa mathũku, nũndũ we nĩ Ngai.
Biblia inasema alikuja kama mwanadamu,
Maandĩko measya atĩĩ,
Yote, akachapwa, akatupwa na mkuki na mambo mengine yakamfikia, lakini akasema ya kwamba Baba, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo.
Niwakomanie na maundu akunwa atonywa netu ekwa maundu angi mathuku indi asya ati Asa maekee nundu matisi undu mekwika.
Yesu hata akiwa katika hali ya shida, hata akiwa katika hali ya mateso, akaendelea na kutoa msamaha.
Ona Yesu ethina ona ina mau aendeea na kumaeke.
Yesu anatoa msamaha kwako leo, anakuambia utubu dhambi, kwa sababu hataki uangamie.
Yesu nekumya wekeo kwaku ekwia ati umbule na isyaku nundu ndekwenda wemwe ve ala makaa
Kuna wale watakaoangamia, na hao ni wale ambao hawatatubu dhambi zao,
nasu nala mateka umbula na isyo nawe ndumuwo
na wewe si mmoja wao. Wewe si mmoja wao.
we ndumuwo
Sisi ni watu wa kutubu.
ithiti andu makumbula
Usingojee siku ifike
nduketele muthenya uvike
ili useme kwamba nitatubu siku hiyo ikifika.
wasinga umbula muthenya usu wavika twina mwana ungi
Hatuna nafasi nyingine. Nafasi tuliyo nayo ni moja.
mwana ula tina wina umwe
Tumepewa nafasi moja wakati tungali tuko hai,
tunetwe mwana umwe au ivinda yila titha
wakati tunaposikia Injili.
yila tukwiwa uvoo wi Yesu natayo indi ulilikana ati o pamwe na kumbula
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukumbuke, pamoja na kutubu, shetani huwa anatujaribu kila siku.
Satani atutataa kila muthenya
Na Yesu akasema,
na Yesu asya ninguthi
naondoka, lakini nitakapoondoka sitawaacha kama watoto yatima,
na ngithi ndikamutia ta syana ndiwa
nitawaachia msaidizi
ngamutia mutetheesya ula ukamutetheeasya
atakayewasaidia. Wakati unaposikia magumu yakija,
yila weew'a maumu makyuka iya Ngai
mwambie Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyeahidi kwamba hatatuacha.
nundu niwe waathanie kana ndakatutia
Unaweza kuachwa kwa sababu ya kuendelea na dhambi.
nutoma utiwa nundu wa kuendeea na naye
Ndio sababu akasema nawaachia Roho Mtakatifu atakayekaa nanyi.
nisyo gitumi waisye nikamutia veva mutheu ula ukekalaa nenyu
Ati uko na msaidizi wa kukusaidia wakati majaribu yanapokuja.
wina mutetheesya wa ukutetheesya ila matatwa makukia
Kabla haujafanya chochote, mwambie Roho wa Mungu, nisaidie, nifikishe hapa, kwa sababu hiyo ndio kazi yake ya kutusaidia tusifanye dhambi tena.
utineka undu onomwe tavya veva mutheu wa Ngai ndetheesye ngilye vaa nundu usu niw'o wia wake wa kutethya ndukeke naĩ yingi endwa
Wapendwa, tuko na nafasi nzuri, tuko na nafasi nzuri.
twina mwana museo twina mwana museo ithi ti talangi
Sisi sio kama wale wengine. Sisi tuko katika nyumba ya Mungu.
ti ithi ti nthini wa nyumba ya Ngai.
Mungu anatuzungumzia kila wakati.
Ngai atunenea kila ivinda
Kuna wale hawana nafasi ya kuzungumziwa.
vena ala matena ivinda wa kunena
Kitu ulichofanya cha maana katika maisha yako ni kuchagua kuja katika nyumba ya Mungu, ni kuchagua kupeana maisha yako kwa Yesu.
kila wekie cha vata thayuni waku ni kutwa kuka nyumbani ya Ngai ni kunyuva kunengane thayu waku kwa Yesu.
Hicho ndicho kitu cha maana zaidi ya vitu vyote ulichofanya,
Uu ni kwondu wa mpaka vyuwekie ngombe wa maundu ala wekie
kwa sababu yule ambaye hakujipeana
nundu ngotainengane
angali ako katika shida, hajui itafanyika nini.
ona yu eo thina ndesi kila kitonya kwikika
Isipokuwa mtu apeane maisha yake kwa Yesu,
ateo mundu anengane thayu wake kwa Yesu
huwa mtu anakaa katika hatari.
emwe mundu ethaa embangani
Sisi hatuko katika hatari.
ithe Yesu ula watutangie atutie veva mutheu
Tuokoa, akatuachia Roho Mtakatifu, akatuambia ninaondoka.
amea ni muthi usio ni ati
Uzuri ni kwamba alienda kututengenezea mahali na akasema nitarudi na nitakuja niwachukue, ili mahali mlipo, ili mahali nilipo nanyi muwepo.
aendie utuseuvĩsya na asya ati ngasyoka na ngoka umwosa nekenda valani nenyu mwĩthevo.
Yesu angali
Vala waendie kusema vena mawikalo maingi, vena wikalo wako, vena wikalo wako, vena wikalo wako, vena wikalo wa onthe ala makanengane thayũ na Yesu.
Kuna makao mengi, kuna makao yako, kuna makao yako, kuna makao yangu, kuna makao ya wote watakaopeana maisha yao. Makao yalienda kutengenezwa ni kwa wale waliotubu dhambi zao, ni kwa wale waliosamehewa, ni kwa wale wanaomfuata Yesu, na kwa wale walio na imani na Yesu, watu waliojiamulia ya kwamba
Wikalo ũla waendie ũseũvya ni kwa ala maumbũlile naisyo, ni kwa ala maekeiwe, ni kwa ala maatĩĩa Yesu, ni kwa ala mena mũĩkĩĩo na Yesu. Andũ ala matia ati kwĩthĩwa ũndũ kwaendethĩwa kaendanete na Yesu.
liwe liwalo, nitatembea na Yesu. Wapendwa, tuko mahali salama.
Wendwa twĩ vala vaĩlĩte, vala waendie asya
Alipoenda akasema, basi nikitengeneza makao mkiwa hapa ulimwenguni, sitawaacha kama mayatima, nitawaachia msaidizi ambaye atakuwa pamoja nanyi.
ndamina ũseũvya twĩ vaa ĩũlũ wa nthĩ, ndikamũtia ta syana, ngamũtia mũtetheesya ũla ũkethĩawa nenyu.
Tuko na msaidizi anayetusaidia kila siku, anayetusaidia wakati tunalala, anayetusaidia wakati majaribu yanakuja.
Twĩna mũtetheesya ũla ũtũtethasya, ĩla ũtũtetheeasya tũkomete, ĩla ũtũtethasya matatwa mooka.
Huyo ndiye Roho msaidizi,
Ũsu nĩwe veva mũtetheesya, veva mũtheu wa Ngai
Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye anatembea na sisi wakati huu hata wakati mgumu.
ũla ũendanasya naitũ ĩvindanĩ ona ĩvinda yĩna vinya.
Wapendwa, nasema hivi, nataka nimalize nikisema, Yesu akasema tusipotubu
Endwa ndiasya ta ũũ, nĩminũkĩlya na kwasya ta ũũ. Yesu twalea kumbũla
kutoka katika dhambi zetu tutaangamia.
kuma naĩnĩ sitũ tukanangwa
Na nimesema sisi si wa kuangamia kwa sababu tulichukua hatua.
na nasya ithyĩ tũti ma kwanangwa nũndũ nĩtwosie ta
Usikubali dhambi ikutawale tena.
ndũketĩkĩle naĩ ĩkũsumbĩke yĩngĩ.
Nataka nisome mstari uko pale chini, mahali nimewaidia kwamba tutasoma.
Nienda tisome muthea wiwa vau ĩtheo vala nĩ mwiye nĩtĩũsoma
Ni katika nini? Katika kitabu gani? Katika Luka.
ĩvukunĩ ũyu ya Luka
Luka ni 13 mahali ambapo tulisoma.
13 o vala tĩkũsoma
Biblia inasema hivi.
ndeto yĩasya ta ũũ.
Haya ndiyo maandiko ambayo nitamaliza nayo.
Ii nĩsyo ndeto ila ngũmina nasyo.
Akanena mfano huu. Mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Na mstari wa 7, akamwambia mtumishi wa shamba lake mizabibu, shamba lake la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu?
Nake aneena ngelekany'o ĩno, mũndũ ũmwe aĩ na mũkũyũ ũvandĩtwe mũũndanĩ wake wa mĩsavivũ, nake ooka akĩmantha makũyũ mũkũyũnĩ ũsu, na ndaaona. Na amwĩa mũĩmi wa mĩsavivũ, sisya, myaka ĩno ĩtatũ nĩnũkaa kũmantha makũyũ mũkũyũnĩ ũũ, na ndyaaona. Ũteme, wĩananga nthĩ kĩ?
Huyo ni mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri
Ũũ aĩ mũthwii ũmwe,
na alikuwa na shamba lake.
naĩ na mũũnda wake,
Shamba lake lilikuwa na kufanya kazi kama mfanyakazi,
na mũũnda wake waĩ na mũthũkũmi.
na alipo kuwa akiajiri ndani ya hilo shamba lake kulikuwa na mkuyu
Nĩla waĩ akĩmũandĩka mũũndanĩ ũsu wake vaĩ na mũtĩ wa mũkũyũ
ambao ulikuwa na muda wa miaka 3.
ũla waĩ na myaka 3.
Alikuwa anatarajia kwamba muda huo wa miaka 3 atakuja kupata matunda ukiwa umezaa.
Niwasũanĩa kana myaka ĩsu ĩtatũ nũkoka ethĩe mũtĩ ũsu ũsyaĩte matunda.
Mara kwa mara alikuwa anatembea kwenye ule mkuyu.
Mavinda kwa mavinda nĩwaendaa kũsisya mũkũyũ ũsu.
Na siku moja,
Na mũthenya ũmwe,
baada ya kuangalia siku nyingi na kukosa matunda kwenye ule mtini,
ĩtina wa kũsisya matukũ maingĩ na kwĩthĩa vate na ũsyao mũkũyũnĩ ũsu,
akamwita mtumishi
amwĩta mũthũkũmi
ambaye alikuwa anafanya katika hilo shamba.
ũla wathũkũmaa mũũndanĩ ũsu, amwĩa atĩĩ,
Akamwambia, nimekuwa nikitarajia kwamba kwa huo muda wa miaka 3 nitapata huu mkuyu ukiwa na matunda,
nĩthĩĩtwe ngĩsũanĩa kana myakanĩ ĩsu ĩtatũ mũkũyũ nĩngwĩthĩa wĩ na ũsyao,
lakini sijapata tunda hata moja.
ĩndĩ ndaa ĩthĩe tunda o na yĩmwe.
Akamwambia, sasa naona vizuri ni ukate, kwa maana hapa unafanya ni kuharibu,
Amwĩa atĩĩ, yu nĩona nũseo ũtemwe, nũndũ kĩla ũkwĩka vaa nĩ kwananga nthĩ.
hakuna kitu unasaidia, hauna matunda, unaharibu tu sehemu.
Ndwĩ na ũtethyo, ndwĩ na ũsyao, wĩananga nthĩ.
Kwa hivyo naona ukate.
Kwoou nĩ ona waĩle ũtema,
Lakini pale chini mtumishi wake akamwambia,
ĩndĩ o vau ĩtheo mũthũkũmi wake amwĩa atĩĩ,
naomba tuupatie nafasi ya mwaka mmoja
nĩenda tũũnenge o mwaka ũngĩ ũmwe,
ili niutengeneze, niuweke mbolea,
nĩũseũvĩsye nesa na ndĩwĩkĩa vũũ,
tuone kama utaweza kuzaa.
tũsisye kana nũtonya ũsyaa.
Lakini bwana wake akakubali.
Na bwana wake etĩkĩla.
Sikuwa nataka tuende sana,
Ndikwenda tũlike mũno,
nilikuwa nataka hapo.
nĩenda o vau.
Na unajua katika John maandiko inasema mti ambao hauna matunda utakatwa.
Ne Yohana maandĩko masya kana kaũvonge kala katasyaa nĩkatemawa.
Katika John 15
15.
Biblia inasema mti ambao hauna matunda
Maandĩko measya kana kaũvonge kala katasyaa kakatemwa.
utakatwa. Sisi
Ithyĩ
tuko katika shamba la Mungu,
twĩ mũũndanĩ wa Ngai,
na Mungu akiwa mbinguni
na Ngai e ĩũlũ ĩtunĩ
anatarajia kuona matunda ndani ya kila mmoja wetu.
enda kwona ũsyao nthĩnĩ wa kĩla ũmwe waitũ.
Nimesema
Nasya
tunapotubu dhambi zetu
yĩla twaumbũla naĩ sitũ,
inamaanisha tunaichukia,
yĩonanasya nĩtwaimena,
tunahuzunika kwa ajili ya hiyo dhambi
tũkaũya nũndũ wa naĩ isu,
na tunasonga mbali na hiyo dhambi.
na tũkĩthi vaasa na naĩ isu.
Na hapo nikasema
Na vau nasya atĩĩ,
hayo mambo yanayoonekana
maũndũ asu monekana
ni matunda ya Roho Mtakatifu
nĩ ũsyao wa Veva Mũtheu
ambayo imekuwa ikionekana ndani yetu,
ũla methĩĩtwe makĩonekana nthĩnĩ witũ.
na matunda yetu ni ya maana sana, kwa sababu Mungu akiwa mbinguni anatarajia kuona kila Mkristo akiwa na matunda.
Na ũsyao witũ nĩ wa vata mũno, nũndũ Ngai e ĩũlũ ĩtunĩ enda kwona kĩla Mũklĩsto ena ũsyao,
Na kama hatutakuwa na matunda,
na twalea kwĩtha na ũsyao,
kama huyo mbozi vile alivyofanya,
o tondũ mwana ũũ weeaie,
alisema huu mti kwa sababu hauzai ukatwe.
aisye mũkũyũ nũndũ ndwĩthĩĩtwe isyaa ũtemwe.
Yesu ndivyo atakuja kufanya
Ũu now'o Yesũ ũkoka kwĩka
wakati atakaporudi na akute kwamba haujakuwa na matunda hiyo miaka yote.
yĩla wĩsyoka, na akĩthĩa ndwaa ĩtha na ũsyao myaka ĩsu yonthe.
Alisema mti uko na miaka 3
Asya mũtĩ ũũ wĩ na myaka ĩtatũ
na bado haujakuwa na matunda.
na ndwaa ĩtha na ũsyao.
Cha maana ni kukata.
Kĩla kya vata nĩ kũũtema,
Naye Mungu anatakuja siku moja, kwa sababu huwa anakuja Kila wakati,
nake Ngai akoka mũthenya Nundu niukokile vinda kusisi undu tukwika maundu maitu,
jinsi tunavyofanya mambo yetu, jinsi tunavyohubiria watu, tabia zetu jinsi zilivyo.
undu tiuvikiana, undu miikalile yaitu
Na akikosa kupata matunda,
naye makwithio syao
basi atasema huyu mti na ukatwe.
akasya muti unutemwe, akasya muti unutemwe, nundu ndwina vata
Atasema huyu mti ukatwe, maana hauna haja, unafanya kuharibu tu.
wiananga onthi.
Bwana Yesu asifiwe.
Wi Yesu nataiwe.
Na unajua kama mtu hajatubu dhambi zake,
Na niwisi mundu etha ndaumbulite naĩ syake
ni ngumu sana kuwa na matunda.
nĩ vinya mũno kwitha na ũsyao.
Tunaongea juu ya matunda ya Roho Mtakatifu.
Twinena ũsyao wa Veva Mũtheu.
Paulo katika Wagalatia akasema hivi,
Paulo ĩvukunĩ ya Galatia asya ta ũũ,
kuna matendo ya mwili
apena meko ma wĩa wa mwĩĩ
na kuna matunda ya Roho Mtakatifu.
na ũsyao wa Veva Mũtheu.
Mambo mawili ndani yetu yanaonekana.
Maũndũ elĩ nĩmonekanaa nthĩnĩ witũ.
Kama wewe ni Mkristo wa kweli,
Etha wĩ mũĩkĩĩi wa w'o,
kama wewe ni ndugu uliyeokoka, ndani yako matunda ya Roho Mtakatifu.
etha ũkonekana ũsyao wa Veva Mũtheu nthĩnĩ waku.
Na kama wewe haujaokoka sawasawa,
Netha ndwatangiwa nesa,
inaonekana matendo ya mwili ndani yako.
mawĩa ma mwĩĩ makonekana nthĩnĩ waku.
Angalia hapa, Biblia inatofautisha
Isisya va maandĩko nĩmeũvathũkany'a
matunda na matendo.
Ũsyao na mawĩa.
Mkristo wa kweli anakuwa na matunda,
Mukristo wa w'o ethĩawa na ũsyao,
na Mkristo asiye wa kweli anakuwa na matendo.
na Mukristo te wa w'o ethĩawa na meko.
Kwa hivyo ni vizuri tutubu dhambi zetu
Ũu nũseo tũumbũle naĩ sitũ
ili tuweze kuwa na matunda katika wokovu wetu,
nĩ kenda twĩthĩwe na ũsyao ũtangĩĩonĩ witũ.
kwa sababu mtu asipotubu dhambi
Nũndũ mũndũ aema umbũla naĩ
hataleta matunda katika wokovu,
ndakethĩwa na ũsyao ũtangĩĩonĩ.
kwa sababu ni yule tu aliyetubu dhambi zake,
Nũndũ no ũla umbũlĩte naĩ syake, ũla ũeketwe naĩ syake,
aliyesamehewa dhambi zake, huyo ndiye Mungu anayompa kuzaa na kuendelea na kuzaa.
ũsu nĩwe Ngai ũmũnengae kũsyaa na akĩendeea na kũsyaa.
Nataka sote tusimame kwa pamoja,
Ithyonthe nĩtũũngame kwa vamwe.
kila mmoja wetu.
Kĩla ũmwe waitũ,
Hakuna mmoja ambaye alienda mahali pengine, sote tulienda mahali pamoja kwa Yesu,
vai ũmwe wathi vandũ vangĩ, ithyonthe taendie vala ve Yesu,
na sheria ya Yesu ni moja.
na mwĩao wa Yesu no ũmwe.
Akasema kwamba tunapotubu dhambi,
Asya kana twaumbũla naĩ
tunapoendelea na kumpenda, tutaendelea na kuwa kumpenda,
tukaendeea na kumwenda,
na kwa sababu hakuna kumpenda,
na nũndũ wa kũla kũmwenda
naye ataendelea kuwa pamoja nasi
nake akethĩawa vamwe naitũ,
na atatusaidia katika magumu tunayopitia.
akatũtetheesya maũmũnĩ ala twĩsĩlaa.
Hakuna jambo lililo ngumu kwa Yesu.
Vai ũndũ ũtatonyeka kwa Ngai.
Jambo ambalo unafikiria ni ngumu si ngumu kwa Yesu.
Ũndũ ũla we wonaa wĩ na vinya ti wĩ vinya kwa Yesu.
Mambo ambayo umejaribu siku nyingi ukashindwa ni kwa sababu haukumpa Yesu.
Etha nũtatĩte mĩthenya mingĩ ũkaemwa nĩ kwĩthĩa ndwamũnenge Yesu.
Hilo jambo ambalo umekuwa ukijaribu peke yako
Ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũkĩtata wĩ weka
ni kwa sababu ukashindwa, ni kwa sababu haukumpa Yesu nafasi.
ũkaemwa nĩ kwĩthĩa ndwanenga Yesu mwanya.
Huwezi kuacha dhambi kwa nguvu zako.
Ndũtonya ũtia naĩ kwa vinya waku.
Huwezi kufanya jambo lolote kwa nguvu zako.
Ndi ũndũ ũtonya kwĩka kwa vinya waku.
Mungu ndiye anayetusaidia.
Ngai nĩwe ũtũtetheeasya.
Mungu ndiye anayetuongoza kutenda kilicho cha haki.
Ngai nĩwe ũtũtongoeasya. Ĩka kĩla kyaw'o, kwĩka kĩla kyaĩlĩte nĩ ũtonyi wa Ngai.
Kutenda kilicho cha haki ni kwa uwezo wa Mungu. Kwa hivyo mwalike Mungu yale mambo unayoyafanya, wacha awe pamoja na wewe.
Ũu thosya Ngai maũndũnĩ ala wĩka. Eka ethĩwe vamwe naku.
Usifanye peke yako.
Usifanye peke yako, kwa sababu utashindwa.
Nduka ndukeke wiweka nundu ukaemwa.
Mwalike Yesu, mwambie nimekuwa nikilemewa,
Thosya Yesu mwie nithitwe ngiemwa
lakini sasa sitaki kulemewa tena.
indi yu ndikwenda kuemwa yingi
Nimekualika katika maisha yangu.
nina uthosya thayuni wakwa.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu ya wakati huu.
Asa syitwani ya Yesu twiyasya ni muvea kwa ivinda yii
Umesema tusipotubu dhambi
wasya talea kuumbula naye
tutaangamia kama wale walivyoangamia,
tukanangwa utundu asu manangiwe
lakini kwa sababu tulisikia sauti yako Yesu,
indi nundu nitwewe wasya waku Yesu
naomba asiwepo mmoja wetu atakaye angamia siku hiyo ikifika,
nivoya kuikethiwa umwe waitu wakwa muthenani usu wavika
kwa sababu sauti yako Yesu inatuita kwako, na kwako kuna usalama, na kwako kuna wokovu, kwako hakuna kuangamia.
nundu wasya waku Yesu witwita kwaku na kwaku vena usuvio waku vena utangi waku vatikwa.
Yesu, njoo katika maisha yetu ili Bwana utuwezeshe
Yesu uka mathayuni maitu nekenda Mwĩai ũtũtonyethye
na utuweze kutushindania Bwana katika mambo yote yaliyo mbele yetu, yale tunaona magumu.
noka tũsindanie Mwĩai maũndũnĩ onthe ala me mbee waitũ ala twonaa mena
Yesu, tunakualika ili utushindanie Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwaminifu.
Yesu nĩtwaũthosya ũkatũsindanie Mwĩai nũndũ wa wĩ Ngai mũĩkĩĩku.
Baba, tunakusifu Baba, tunakuinua, tunasema asante kwa sababu umezungumza nasi.
Mwĩai nĩtwakũtaĩa, Mwĩai nĩtwakũkĩa, twĩasya nĩ mũvea nũndũ nĩwanena naitũ.
Neno lako Bwana tumelipokea kwa mikono miwili ili likaweze kutusaidia hata wakati tukiwa kule manyumbani.
Ndeto yaku Mwĩai nĩtwamyosa na moko elĩ nĩkatonya ũtũtethya onela tĩ mĩsyĩ
Roho Mtakatifu katutie nguvu ili tuendelee na ushindi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na sote kusema amen.
Veva Mũtheu wa Ngai ũkatwĩkĩe vinya tũkethĩwa na ũkĩli thayũnĩ ũũ syĩtwanĩ ya Yesu Kristo. Amen. Amen.
Bwana awabariki sana.
Mwinga mwate.
Wakiimba.